Kwa majina naitwa Regina Samuel Zachwa, ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT kuwakilisha mkoa wangu wa Kagera Taifa, lakini pia kipekee ni mjumbe wa kamati ya uchumi, mipango na fedha pamoja na mawasiliano kwa umma UWT Taifa. Mimi binafsi nilikuwa mtiania jimbo la Bukoba mjini, lakini sikubahatika kuteuliwa kuwa mgombea. Lakini kwangu mimi haijanipa wasiwasi kabisa kwa sababu 2020 niligombea ubunge wa viti maalum kupitia mkoa wa Kagera, na bahati nzuri zikatosha, nikawa katika wale watu watatu ambao walikuwa ni wabunge wateule watatu. Kweli kamati kuu na chama changu kiliniona kwa wakati ule 2020 na kikaniteua kuwa mbunge mteule mpaka pale ambapo tulikuwa tunasubiria kura za rais na wabunge pamoja na madiwani za uchaguzi mkuu. Lakini sikubahatika kuingia bungeni, nikasema nisubiri, ndio 2022 nikagombea ubaraza, na sasa hivi nikajipima nikaona nilikuwa natosha kurudi sasa jimboni. Nilikuwa naona ni wakati wangu mimi kama mwanamke kujaribu na kuja jimboni, lakini pia sikuweza kubahatika. Umeniuliza naonaje uteuzi huu wa wagombea ambao wamerudishwa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi kwanza naamini mtu anapokwenda kugombea na akachukua fomu anakuwa amejipima na anaona anatosha. Lakini pia vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi kila mtu vinampima kutokana na vile vigezo ambavyo vinaona. Hivyo kama chama kikimrudisha mtu kwa maana ni dhahiri kabisa kwamba huyu mtu anatosha na ana sifa za kuweza kuwaongoza wananchi. Hivyo mimi naona hamna tatizo katika wale watano, kwa mfano kwa Bukoba mjini ambapo mimi pia nilitia nia, waliorudishwa watano kwangu mimi naona kabisa wana sifa. Kama chama pia kimewaona kikawachuja kwa vigezo vyote na ngazi zote kuanzia wilaya, mkoa mpaka hatimaye kamati kuu. Hivyo wanatosha na kwangu mimi naona wana sifa na vigezo vya kuwaongoza wananchi. Wale ambao hawakubahatika, nachoweza kusema kwa watiania wenzangu ambao hawakubahatika kurudi na hata wale ambao walikuwa ni viongozi labda kama mbunge aliyekuwepo, nilikuwa ninaomba sana tuweke hisia zetu pembeni. Huwa tuna msemo unaosema chama kwanza, mtu baadaye. Tusihuzunike sana tukawa na maneno ya kunungunika pembeni pembeni. Haya mambo hayo maneno na manunguniko ya namna hiyo yanaweza kutugawanya katika chama. Hivyo tunakuja pamoja Oktoba, tunazitafuta kura za chama chetu kuanzia madiwani, wabunge na hatimaye rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa fursa nyingi sana na mambo ni mengi yamefanyika. Ilani kila mtu anaongea, najua, na kasi ya maendeleo 2025 mnaona ilivyo kubwa. Hivyo tunategemea makubwa sana kwa rais mwanamke 25 30. Na kama mnavyojua juzi alizindua dira ya taifa ya 2025 mpaka 50. Hivyo tuache mambo ya makundi ambao hatukubahatika kuteuliwa kuwa wagombea, tuungane na chama baada ya ule uteuzi wa mwakilishi ambaye atakuwa mmoja, kwa sababu mimi naamini mchakato unaendelea. Baada ya kura za maoni, vikao bado vinakaa kuendelea kuchakata ili kumpata aliye bora zaidi. Hivyo na hata hapo baadaye akiteuliwa wa kusimama kama katika jimbo, wote tuungane kwa pamoja, tuje tuhakikishe huyu mtu tunambeba na tunamtafutia kura na tunahakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo kuanzia kwa Mheshimiwa Rais mpaka kwa madiwani. Yes, vipaumbele ambavyo mimi vilinipelekea nikatia nia. Natamani na wenzangu au yeyote atakayefanikiwa vikawe vipaumbele vyake, ama hata kama yeye ana vipaumbele lakini aweze kuviconsider hivi vitu. Mimi mwenyewe ninaamini kama mwakilishi wa wananchi ni kiungo kati ya wananchi na fursa zilipo. Tukianza kuongelea mambo ya ilani yapo, yani hata kama nikikumbuka 2015 mpaka 20 jimbo letu tulikuwa upinzani. Haimaanishi serikali ilituacha, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya wananchi wote. Inapokuja kwenye swala la kuleta maendeleo, hata asiye ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mnufaika.
Hivyo hawa wa sasa hivi ama yeyote atakayebahatika kuisimamia na kuteuliwa kuwa mgombea katika chama chetu ambaye hatimaye atakuja kutuongoza kama mbunge wa jimbo letu, natamani awe ni yule mtu ambaye awe kiunganishi cha kweli kati ya wananchi na zile fursa ambazo fursa sio tu zile ambazo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeziongea. Nategemea ubunifu zaidi, nategemea fursa zaidi ya zile ambazo ziko kwenye ilani. Kama kuna eneo la NGOs ambalo liko tu wazi, kuna mambo mengi NGOs mbalimbali zinashughulika nao. Ukiwa kama mwakilishi wa wananchi unakuwa una bahati na fursa ya kupata kuingia kokote, kubisha hodi katika ofisi za mbalimbali. Kwa hiyo kama mbunge natamani awe mbunifu wa kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo viko kwenye ilani. Kwa mfano, nimeongea hata asubuhi kwenye kituo kimoja cha redio, nilikuwa na mahojiano pia. Nikasema sisi Bukoba mjini tuna shule za kutosha, je, elimu inayotolewa ina viwango vile? Na kama haina viwango vile, mpaka tunaona saa nyingine tunapiga kelele sana kuhusu vijana. Vijana tubadilike, vijana tufanye hivi, fursa zinaweza zikaja. Je, vijana ama wananchi wanaweza kuzikimbilia ipasavyo? Nini kinakosekana? Na watu wana elimu ndio ya darasani, lakini nini kinakosekana wasiweze kukimbilia zile fursa na zikawasaidia? Kwa sababu maendeleo yanakuja ya vitu, lakini tunatamani maendeleo ya mmoja mmoja. Hivyo kitu kama library, mji wetu wa Bukoba ndio kitovu, lakini nilikuwa natamani atakayeteuliwa awe na kipaumbele cha kusema aweke library ambayo ni kubwa, itaweka vitabu vya aina mbalimbali kuanzia, kwa sababu kuna wazazi ambao elimu ni bure, vitu kama hivyo, lakini labda mzazi hana uwezo wa kununua vitabu, lakini mwanafunzi atavikuta library, atavipata, atajisomea. Hata sisi watu wengine wananchi wa kawaida wanasema kusoma hakuna mwisho, na kusoma ama vitabu ni chakula cha ubongo. Unavyozidi kujisomea kuna maarifa unazidi kuyaongeza. Kuna watu wengi wanakuwa wanatamani wasome vitu mbalimbali vya kuhusu siasa, vya kuhusu uchumi, vya kuhusu mambo mengine mengi, lakini hawana uwezo wa kuvipata. Kitu kingine, semina mbalimbali. Mtu kama mwakilishi una uwezo wa kuandaa semina mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha wananchi wako namna na wapi fursa zilipo, namna wazipate, na hususan kwenye upande wa masuala ya kiuchumi. Watu wengi ni wajasiriamali. Serikali yetu imetupa ile 10% ambayo ni 3 3 kwa ni 3 3 kwa ngapi? 4 4 kwa 2. Wakina mama 4, vijana 4 na watu wenye mahitaji maalum 2. Lakini unakuta bado naona kabisa haiwasaidii kwa namna vile inavyotakiwa. Ni kwa nini? Inawezekana wajasiriamali hao wadogo wadogo hawana elimu ya kutosha kuhusu mambo ya kiuchumi na namna ya kufanya ujasiriamali ili ulete tija. Kwa hiyo natamani mbunge anaweza akapata kuwa na ofisi, akaweka hapo ofisi katika ofisi yake kukawa na kitengo cha kiuchumi cha ushauri. Yaani mtu unapokuwa na biashara ufanye nini ili kiweze kukusogeza mbele. Unaajiri tu watu ambao wanaweza kuwa ni wataalamu, ama inatokea baada ya muda fulani unaandaa semina ambazo unaweza ukashirikisha mabenki, kuna wataalamu kule ambao wanatoa elimu za kiujasiriamali, ukashirikisha NGOs mbalimbali. Tuna wavuvi wanahitaji kujua kupata elimu ya uvuvi zaidi. Sisi ukiangalia Bukoba mjini tuna mwalo mkubwa sana, na inawezekana kama tungeweka sekta ya uvuvi tungeisimamia vizuri, ingeweza kutoa ajira nyingi sana na tungeweza kubadilisha maisha ya mmoja mmoja. Tuna sehemu nyingi sana. Je, hizi fursa zinazoletwa kwetu, tunaambiwa kuna, kwa mfano kuna meli kubwa hapa inakaribia kuanza. Wajasiriamali sasa itawasaidia vipi? Mbunge ama mwakilishi wa wananchi lazima uwe na vitu vya kusaidia wananchi wako waweze kujua namna ya kuzipata fursa hizo na kuzitumia ipasavyo. Sio tu kuzitumia ipasavyo ili ziwasaidie. Na vitu vingine vingi vingi, kwa sababu sisi kama wananchi pia tunatamani kuwa sana karibu na viongozi wetu. Natamani tu atayepatikana awe kiongozi shupavu. Mimi nimebahatika kwenda kwenye shule ya uongozi na nimepelekwa na chama. Tumesafiri hadi nchi za nje. Kwa hiyo kuna vitu nimejifunza vya kiuongozi. Kiongozi unapaswa kusimama na kuwaonesha watu unaowaongoza kwamba wewe ni shupavu, unaweza kuhimili mikiki na unaweza kuvaa gamba gumu pale ambapo kunatokea matatizo mbalimbali.
Hivyo natamani ataenda kusimamia wananchi awe mfano wa namna hiyo. Yaani yale kuna vile vitu vidogo vidogo, manunguniko ya hapo na pale. Sasa kama kiongozi kwa mfano, natoa tu mfano, ukisimama ukanungunikia kitu fulani, hivi hawa wananchi ambao wanategemea waje wanungunikie kwako, walilie kwako, wataenda kulilia wapi? Kwa hiyo tuoneshe tu mifano ya uongozi ambao ulio bora, na kama ikiwezekana atayechaguliwa aombe tu hata chama, aende kusomea uongozi, kupata semina mbalimbali za kiuongozi, ili sasa tufike mahala na sisi kama Bukoba mjini tuwe na watu wa aina ya tofauti kidogo, kutokana na yale mambo ambayo yamekuwepo hapa, yamekuwa yakitokea, na nadhani wote mnajua na mmeona. Ni hivyo tu, lakini kikubwa sana ni ubunifu. Ni ubunifu na wa kuhakikisha tunajaribu kusaidia na kubadilisha maisha ya mmoja mmoja, kwa sababu serikali yetu inafanya vitu kwa ujumla na ikitegemea kwamba watu waweze kubadilisha maisha yao kutokana na vile vitu vinavyokuja. Sasa wewe kama mwakilishi wa kati ya mwananchi na zile fursa, hakikisha unafanya vitu vya kiubunifu ili yale maendeleo yanavyoletwa yaweze kuwasaidia wale mtu mmoja mmoja.